نحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله جل وعلا في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وعد في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. وقال جل وعلا: والفجر وليالي العشر. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء، أو كما قال مصطفى صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, hatuna budi kumshukuru Allah jalla wa ala aliyetujalia sisi ni wenye kuona siku kama hii, sio kwa sababu ya nguvu yetu, sio kwa sababu ya kujua kwetu, sio kwa sababu ya yale ambayo kwamba tuna miliki, bali ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwatul iman, usiku na mchana tunaogelea. Angalia, tulipitiwa na mwezi mtukufu ya Ramadhan, ikaisha tukiwa uhai na tukamaliza mwezi mtukufu kama hiyo. Mwisumul khairat ingine inatufikia insha Allah, mwezi mtukufu ngine ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala miongoni ya miezi Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ni mwezi ambaye kwamba ni muhimu zaidi ya zingine. Ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tutaenda ni wenye kufika mwezi kama huyo, na ni mwezi ya Dhulhijja. Ikhwatul iman, Dhulqada tunaondoka insha Allah taala. Mwenyezi Mungu akutujalia siku ya Wednesday tutakuwa ni wenye kuingiliwa na siku kama hii. Ni masiku ambaye kwamba ikhwatul iman tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukuwa ni wenye kufanya ibadat. Ni musimul khairat imekufikia. Ni namna gani wewe Muislamu, ikhwatul iman, utajipinda katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala? Angalia, ni siku kumi bora katika mwezi mtukufu ya Dhulhijja. Anaapa naye Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu hawezi na akaapa na kitu chochote isipokuwa hicho kitu ni kitu ambacho kwamba iko na nguvu, iko na faida yake ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu anaapa naye, anasema nini? Walfajri wa layali al-ashri. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na alfajiri, ikhwatul iman, kwa sababu ndani yake iko nguvu, iko siri, lakini mwanadamu hajui saa hiyo ni mwenye kulala. Walayali al-ashri, namna hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na siku ambayo kwamba ni 10 ya kwanza katika mwezi ya Dhulhijja. Limadha ikhwatul iman, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anaapa na mwezi mtukufu kama hii? Kabla hatujafika hiyo swali, ikhwatul iman, kujibu swali kama hiyo, ni mwezi imekufikia, ni mwezi ambaye siku ambazo kwamba ni 10, utafanya namna gani ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kaifa nastaqbilu shahr 10 Dhulhijja? Hii 10 ikukifikia wewe Muislamu, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe. Tukifika namna gani natakikana wewe Muislamu kuitikia ama kukubali siku 10 kama hii? Ya kwanza anatuambia mwandishi, at-taubatu sadiqa, ujitayarishe wewe Muislamu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watubu ila Allah jami'an ayyuha almuslimuna la'allakum tuflihun. Mukitaka kufaulu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake wacha maasi, wacha kumdhulumu mwenzako, wacha kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wacha kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irji'u ila ibadati rabbikum, turudi kwa ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul iman, ndio maana yake toba. Ujitayarishe ikhwatul iman. Tumecheza ni mamechi, tunaingia katika final, na final ni siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhakikisha akasema walayali la ashri, siku 10. Atawbatu sadiqa, hakikisha hizi masiku 10 urudi ama ukiwa ndani yake ukiwa umerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili, ikhwatul iman, al-azmu jadi ala iqtinami hadhihi al-ayyam, tia azma. Prepare your mind, ikhwatul iman. Tayarisha mwili yako namna gani siku 10 utakuwa ni mwenye kudumu katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mia mwisho, albu'da anil maasi, uende mbali, ujiweke mbali na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Lianna almaasi asbabu lilbu'di an rahmatillahi jalla wa ala, kwa sababu kuasi ndio kitu ambacho kwamba itatufanya sisi tuende mbali na rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatul iman, ma huwa fadli hadhihi ash-shahr au 10 min Dhulhijja, siku hii 10 aliyosifu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani chake iko na fadhila gani? Ikhwatul iman, ya kwanza, anna Allah Ta'ala aqsama bihi, kuonesha Mwenyezi Mungu kuwapa na siku kama hii iko ndani yake faida. Anasema kwa sababu inna Allah la yuqsimu illa bil adim, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi akaapa isipokuwa hicho kitu iko na nguvu. Kwa hivyo fadhila yake moja ya siku 10 ambayo kwamba ikhwatul iman tutaenda kuanza siku ambayo kwamba wiki inayofuata, maana yake Mwenyezi Mungu Allah Jalla wa Ala aliapa na siku kama hiyo akasema wal fajri wa layali al-ashr, naapa na asubuhi na alfajiri na naapa na siku 10 hiyo ikhwatul iman. Na wanatuambia jamhurul mufassirina ya kwamba walayali al-arshi sio siku zingine isipokuwa ni 10 min Dhulhijja, ni hiyo siku 10 Mwenyezi Mungu amekusudia katika kitabu chake cha Qur'an. Ikhwatul iman, alfadlu thani annaha al-ayyamu al-ma'lumat allati shuriya fiha dhikruhu, ni masiku machache ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake amesherehesha madhikri yake, kumkumbuka kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akumbusha mwanadamu namna gani siku hii kama hii 10 utakuwa ni mwenye kurudi katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumatin, waweze hawa wanadamu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'lumatin, katika siku ambayo kwamba ni maalumu, maana yake 10 min Dhulhijja. Hii siku maalumu ikhwatul iman, tukuwa ni wenye kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kwa yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku ndani yake. Ikhwatul iman, fadhila ya kwanza ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa naye, na fadhila ya pili ikhwatul iman, ndani yake inapatikana siku ambayo kwamba ni maalumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tumtaje yeye. Ikhwatul iman, fadhila ya tatu anatuambia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahida laha bi annahu afdalul ayyam ad-dunya. Tutasema hii masiku 10 ni bora ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameshuhudia ya kwamba hii masiku 10 ni afdalu ayami dunia, masiku bora juu ya mgongo ya dunia. Ikhwatul iman, ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ashru min Dhulhijja. Angalia, wanatuambia enda ikawa ni siku ambaye kwamba ni bora zaidi 10 ya mwisho la Ramadhan. Wanatuambia wanazuoni ikhwatul iman, ni bora Zaidi ni kwa sababu gani? Tutaenda kwenda kuona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia fadlu ayami dunya ayamul ashri, yani ashru Dhulhijja, masiku bora juu ya mgongo wa dunia enyi Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni hizi siku 10, usiende nje ya siku 10 hizi, utakuwa ni mwenye kufaulu. Ikhwatul iman. Na fadla ya nne kuhusu yomu ya yani 10 min Dhulhijja, siku 10 ya Dhulhijja, fadla yake anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anna fiha yawmun Arafa, ndani yake hii siku 10 ya Dhulhijja ndio inapatikana yawmu Arafa. Ikhwatul iman, yawmu Arafa khasatan iko na fadhila yake. Siku 11 ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fadhila zake, tunaenda kuelezana. Na vile vile hii siku ya Arafa peke yake, ikhwatul iman, iko na faida yake. Angalia mashabiyun jalil na waliotangulia, ikhwatul iman, wanasema walau lam yakun fi ashri Dhulhijja illa yawmun Arafa lakafaha. Maana yake kutujulisha ama kutufahamisha mazito thawabu iliyoko katika yaumul Arafa. Wanatuambia kama hii siku 10 ya Dhulhijja haingepatikana siku zingine isipokuwa ya yaumul Arafa, lakafaha, basi inatosha huyu mwanadamu kupata faida yote. Sikiza, yaumu Arafa ma fadluha, fadla yake ni nini? Ikhwatul iman, yaumun Arafatun yaumun maghfiratu dhunub, ni siku, ikhwatul iman, wale wamejaliwa kwenda haji wanasimama katika uwanja, ni uwanja ambaye haikupatikana juu ya mlengo, juu ya dunia. Ikhwatul iman, wanakuja zaidi watu wa milioni mamilioni, haipatikani uwanja kama hiyo leo hii. Enda Spain ni Barcelona, enda England ni Manchester, hawakujenga yani nini uwanja kama ikhwatul iman ni uwanja ambaye kwamba ni kubwa zaidi, Waislamu wamejumuika. Yatuna min kulli fajjin ami, kila kona dunia wamekuja hiyo, na wakisimama siku kama hiyo, ikhwatul iman, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam anna Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunya fayubahi bihimul malaika. Angalia, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaumul Arafa. Tunajua katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mwenyezi Mungu anateremka ni wakati itakapobaki thuluthul layl, usiku saa 8 saa 9. Lakini siku ya yaumul Arafa, ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka wakati ya mchana. Fayubahi bihimul malaika, anasifu wanadamu walioko katika uwanja Arafa, anajifakhirisha na Waislamu walioko katika uwanja Arafa. Ikhwatul iman, fayaqul, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya malaika wote, anasema nini? Unduru ila ibadi, angalieni waja wangu wamechoka, vumbi imejaa katika mwili yao, nywele imekaa haijaoshwa, ikhwatul iman, zimeshikana, wanasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba. Hawakukujia kwa sababu ya kitu chochote isipokuwa atuni min kulli fajjin amiq yarjuna rahmati. Wamejazana katika uwanja wa Arafa, ikhwatul iman, wanaanguka wengine, wanakufa wengine, wanataka nini? Hawataki kitu chochote. Yarjuna rahmati, wanataka rahma yangu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhafuna adhabi, wanaogopa adhabu yangu. Anaambia nani? Anaambia malaika wake Allah jalla wa ala, unduru, muangalie, akijifakhirisha na sisi Anajisikia na umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jalla wa ala anaambia angalieni ikhwatul iman, Allah jalla wa ala. Kisha malaika wakitokezea wakiangalia, wanaambia ushidukum anni kad ghafartu lahum, mushuhudia kwamba mimi Allah jalla wa ala nimesamia wote walioko katika uwanja kama hii. Fadlu yawmul Arafa ikhwatul iman ni ajib. Ikhwatul iman, yawmul itqu minan nar, yawmul Arafa ni siku ambayo kwamba Allah jalla wa ala ataenda kutuepusha sisi na moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia ma min yawmin akthar min an yu'taqa Allahu fihi 'abdan minan nar min yawmin Arafa, hakuna siku juu ya dunia ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataepusha waja wake kutokana na moto wa Jahannam isipokuwa ni yawmul Arafa. Watu wataenda kuepushwa na moto wa Jahannam kwa wingi, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadila ya yawmul Arafa ikhwatul iman, admu du'a yawmul Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hii yawmul Arafa Allah subhanahu wa ta'ala dua ameipea uzito. Omba Allah subhanahu wa ta'ala ikhwatul iman, utakuwa ni mwenye kujibiwa. Angalia masahabiyun jalil na waliotangulia maa salafu salih, wengine walisema sisi tutaakhirisha maombi yetu kwa sababu ya yawmul Arafa. Salafu swali wale ambao kwamba ni wazuri wanasema maombi mengine sisi tulikuwa tuni wenye kuacha mpaka siku ya Arafa, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Allah subhanahu jalla wa ala anateremka ila samiu dunya na kisha dua yote inakubalika. Anasema nilikuwa naacha dua yangu yote yale ambayo kwamba ni muhimu na ngojea siku ya Arafa kwa sababu najua ni siku ambayo kwamba inaenda kukubalika. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairu duai duai yaumil Arafa, dua ambayo kwamba ni bora zaidi ya yote ni dua anaofanya mja yaumul Arafa, siku ya Arafa. My dear friend, don't sleep, usilale. Ni opportunity tumepata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ambayo kwamba inakuja, ni wiki moja imebaki, usilale. Yaumul Arafa inakungojea. Khairu duai, omba Allah subhanahu wa ta'ala akusaidishie dunia yako. Ikhwatul iman, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min fadli aidan yaumul Arafa peke yake faida yake tuko ndani yake. Ikhwatul iman, yaumul Arafa akmala Allahu fihi ad-din wa atimma ni'matahu jalla wa ala. Ni siku ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini yetu ikhwatul iman, na akamaliza neema yote juu ya ulimwengu wa dunia, akatutimilizia neema yake. Bimaana ikhwatul iman, dalil ni qaulu Allah jalla wa ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hii haya kama hii ikhwatul iman imeteremka yawmul Arafa, na katika yawmul Arafa ilikuwa siku ya Ijumaa, na wakati yake kuteremka ilikuwa wakati wa alasiri. Ndio Allah jalla wa ala akateremsha aya kama hii akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hakuna upungufu ndani ya dini ikhwatul iman. Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ametutimilizia. Hakuna chochote ambacho kwamba imebaki. Waraditu lakum alislam dina, na nikawaradia na nikawakubalia ikhwatul iman, Uislamu ikuwe ni dini yenu, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ikhwatul iman. Na ilikuwa katika hijjatul widai, hija ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba yake yaumul Arafa, siku ya Ijumaa, wakati alasiri, hijjatul widai ndio ikateremka aya kama hii. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikhwatul iman, fihi ruknun adimun, ndani yake yaumul Arafa iko ruknu, nguzo ambaye kwamba ni nzito zaidi. Ni nguzo gani? Ni Arafa. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhaju Arafa. Wewe fikia kitu chochote utakaofikia ukienda haji, Lakini ukikosa yaumul Arafa, haji yako ni batil, haikubaliki. Umeenda ni starehe, pesa imeenda ni kwa sababu ya kupotea. Ikhwatul iman, kwa sababu gani? Umekosa nguzo moja ya haji, naye ni Arafa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ala hajju Arafa, ikhwatul iman, na ndani yake yaumul Arafa faida yake, ikhwatul iman, sikiza usilale. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamuhu yukaffiru dhunuba sanatain. Angalia, ukifunga yaumul Arafa, soma ambaye kwamba utafunga, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia dhambi yako miaka iliyotangulia Allah subhanahu wa ta'ala anakuachia, na miaka ambayo kwamba inakuja Allah subhanahu wa ta'ala anakuachia. Miaka mbili umefaidika ni kwa sababu ya siku moja. Yukaffiru sanata almadiyati walbaqiyati, miaka iliyotangulia Mwenyezi Mungu kufunga yaumul Arafa atakusamia dhambi yako, na miaka inayokuja, ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atakusamea madhambi yako. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yaumul Arafa, siku ya Arafa. Ikhwatul iman, mazuri yake mazito yake ni hayo. Kwa hivyo insha Allah taala tukuwe ni wenye kujitahidi katika siku kama hii inatufikia. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhwatul iman, fadla ya mwezi ya Dhulhijja ama siku 10 ya Dhulhijja ni ya kwamba ijtimau ummahatul ibadati fiha. Hii siku 10 ni kwa sababu gani iko na fadla zaidi ya masiku yote juu ya dunia? Ni kwa sababu gani? Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtamaa fiha ummahatul ibadat. Unajua ni nguzo ya tano, nguzo ya mwisho wa Kiislamu, ndio mtu anaenda kufanya, ndani yake inapatikana ibada yote. Ni tashahud, ikhwatul iman, ni shahada watu wanatoa kila wakati, ni swala watu wanaswali, ikhwatul iman, katika Dhulhijja. Ikhwatul iman, ni kufunga watu wanafunga, ni kutoa sadaka ama zaka watu wanatoa, ikhwatul iman, na mwisho huko katika haji. لأن هذه الأيام ذي الحجة 10 من ذي الحجة يجتمع الأمهات أمهات العباد، ibada yote imejumuika ndani yake, kwa sababu ikikuwa Ramadhan tunafanya ibada zingine, haja tujafanya, kwa sababu yote ni nguzo, si ndio? Tukifika Ramadhan tutakuwa ni yenye kuacha mifungo nini, nguzo mbili iko nje ya ibada kama hiyo, ikhwatul iman. Lakini ikifika yaumul Arafa ama 10 min Dhulhijja, ibada yote tunajumuisha, tunasali, tunatoa sadaka, tunatoa zaka, ikhwatul iman, tunafunga, kwa sababu wale wako haja wafungi yaumul Arafa kwa sababu ni mzito. Sisi wale tuko nje ya haji, ikhwatul iman, ni sunna juu yetu kufunga. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hii siku 10 imejumuisha ibada yote ya Kiislamu mara moja inapatikana ndani yake. Ikhwatul iman, al-a'mal al-mustahabba lilmuslimi ay fi hadhihi 10 Dhulhijja. Ikifika hii 10 ya Dhulhijja, ikhwatul iman, wewe mwenyewe usiongojee siku ya 10 Arafa. Limadha? Uko na afya, itafika afya siku afya itaondolewa. Ikhwatul iman, uko na kitu ya kukula, itafika siku utakosa kitu ya kukula. Ikhwatul iman, uko na mambo yako yote, itafika siku Mwenyezi Mungu atakuondolea neema yote. Usiongojee, anza yaumun awwal min Dhulhijja, siku ya kwanza funga. Shekhe, ni nini? Wewe ni mwanaume, huoni haidi, wewe ni mwanaume, hakuna mtoto anakunyonya, wewe ni mwanaume. Ikhwatul iman, kwa nini unangojea siku ya 10? Kwa sababu hii hadithi yote ambayo kwamba tunaongea imeongea juu ya ashratu min Dhulhijja. Utajuaje utafika yaumul Arafa? Unasema hapana, sifungi siku 9, siku 8, nitafunga siku ya 9, siku ya Arafa. Utajuaje utafika? Hujui. Kwa hivyo insha Allah taala tutimie nia siku ya kwanza ya Dhulhijja ambaye kwamba ni Eid, siku ya Wednesday ama Thursday next week insha Allah. Anza siku kama hiyo kufunga, utapata faida yote ambaye kwamba tunasema. Ikhwatul iman, amali moja ambaye kwamba tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya katika siku kama hii, adau manasikul haji au umra. Ukiwa na pesa, Mwenyezi Mungu amekujalia, ikhwatul iman, enda haji.
Enda umra, itakuwa ni wenye kuwa na faida. Al-umratu ila umratin kafaratun, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lima bainahuma, umra mpaka umra ingine Mwenyezi Mungu anakusamea madhambi iliyoko katikati yake. Wala hajrul mabrurun laysa laha jazaa'un illa aljanna. Haji iliyokubalika, umeenda na mali ni halali, hujadhulumu ikhwatul iman, umefata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujakuwa ni mwenye kujionesha, hujakuwa ni mwenye kutaka kusemwa. Ikhwatul iman, laysa lahu aljazau illa aljanna, hakuna jaza yote. Khalas, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama uko nazo enda haji ikhwatul iman katika siku 10 kama hii. Ya pili ni asiyamu, ni kufunga siku kama hii 10, funga. Ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa abadahu Allahu, awezi akafunga mtu siku moja ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala abada waj'ahu 'anin nari 70 kharifan, sura yako haitaona moto. Ikhwatul iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia 70 kharifan, mwendo miaka 70, ikhwatul iman, haitawahi guzwa na moto, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo funga, uanze siku ya kwanza mpaka siku ya Yomul Arafa, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatufikisha katika siku ya Eid. Ikhwatul iman. Amali ya tatu, aswalatu, wewe swali, usikuwe ni mwenye kujiharamisha, kwa sababu ni msimu ya ibada. Swali ikhwatul iman, karibia msikiti. Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u biha darajat, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niambie nyinyi yale ambayo kwamba mkilifanya Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuvuta madhambi yenu na daraja yenu itakuwa ni yenye kuondoka, itakuwa ni yenye kuamuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema ya Rasulullah utuambie. Mtume akasema isbaqul wudu ala almakarih wa qatratul khata ila almasjid wa intidari salati ba'da salat fadhalikum ribat fadhalikum ribat. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Muislamu fanya udhu yako, isbaqul wudu al-makarim, maana yake tekeleza hii wudu namna ulivyofunza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika wakati ambaye kwamba inachukiza, wakati ya baridi, uko mgonjwa, tengeneza wudu ikhwatul iman. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kisha swala yako yote ulete katika msikiti, usisali katika manyumba. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wantidaru salatu baada salat, na sala ikitoka ukuwe ni mwenye kuongojea sala nyingine. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, amali ya tatu ni at-takbiratu wat-tahmid wat-ta'lil wat-dhikri. Hii masiku 11 fanya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, leta dhikri kama hiyo. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar, anatuambia ma min ayamin a'zamu inda Allahi wala ahabba ilayhi al'amalu fihinna min hadhihi al'ashar fa'aktiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi. Hii ni siku mazito. Kwa hivyo wewe Muislamu zidisha alhamdulillah, zidisha subhanallah, zidisha la ilaha illa Allah, utakuwa ni mwenye kupata baraka. Anatuambia waqad thabata an Ibn Umar wa Abi Huraira radiyallahu anhuma, imethibiti kutoka Ibn Umar na Abi Huraira, ikhwatul iman, sahabiyun jalil, yakuwa kanu yakhrujuna ila suqi ayyam al-ard yukabbiruna wa yukabbiru an-nas bitakbirihima. Yote takbira ikhwatul iman walikuwa wanatoa, na kisha watu wakisikia sauti kama hii walikuwa ni wenye kutoa, yukabiru nnas bitakbirihima, wanafata kina Abu Huraira na Ibn Abbas. Kwa hivyo ikhwatul iman, sio mbaya kuleta dhikri na jahar na sauti, ikhwatul iman, na dalili yake ni hii amefanya Abu Huraira na Ibn Abbas. Toa dhikri ya Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Toa, don't fear. Unaogopa nani? Unataja Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, katika ashar min Dhulhijja ukitembea zidisha watu wakuite wewe ni mwenda wazimu, lakini unajua unafanya nini. Ikhwatul iman, ikhwatul iman. Ama lingine ni as-sadaqa, toa sadaka katika hii masiku 10 ni bora zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafa'a. Wewe toa, anakuambia Allah subhanahu wa ta'ala, eye mwenye kuamini, enye Muislamu, toa ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna biashara yoyote. Unajua leo tunafanya biashara na Allah subhanahu wa ta'ala, saidia maskini, sali, toa sadaka, hii yote ni biashara katikati yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini itafika siku yaumun la bai'un, hakuna biashara kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu imefungwa. Kwa hivyo insha Allah ta'ala, toa ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, na amali nyingine ni kuchinja kwa yule ambaye kwamba ako na uwezo, kwa yule ambaye kwamba amezoea chinja. Ikhwatul iman, na hadithi tunamalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutueleza fadhili ya siku kama hii. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah. Angalia, ni siku 11 ndani yake inapatikana yomul Arafa, ndani yake inapatikana yomun nahari. Ikhwatul iman, fadila yake sikia katika hii hadithi. Wewe funga som, wewe soma Quran, wewe ikhwatul iman fanya amali swali. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna siku ambaye kwamba ndani yake itapatikana amali njema ambaye kwamba ahabba Allahu ila Allahi, Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi min hadhihi alayami, isipokuwa hii siku 11. Hakuna siku nyingine Mwenyezi Mungu anapenda matendo mazuri kama siku hii matano. Qalu ya Rasulullah, wakashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, wala aljihadu fi sabilillah, wala mtu akienda jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhwatul iman, haifikii matendo katika siku hii ambayo kwamba ni Dhulhijja. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay'in. Angalia mtu aliyekufa katika jihad, anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Yule ameenda katika jihad kisha akakufa katika jihad, usiwadhani wamekufa, bali wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yurzaquna, wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni daraja kiasi gani? Lakini wewe Muislamu ukiwa uhai, ukifanya amali katika siku 10 ya Dhulhijja, umekuwa ni mwenye kushinda mtu kama huyu ameenda jihad. Ameenda jihad akakatakatwa zaidi ya mara 100 kisha akarudi, bado atoshi thawabu ya amali katika yomul Dhulhijja. Tumefahamiana? Hawezi akatosha. Ameenda jihad akakatakatwa masikio enda, mkono enda, amerudi mguu hakuna, lakini bado hatoshani na wewe yule ambaye kwamba umebebea katika dhikri ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala siku 10 ya Dhulhijja. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, illa man, nani atakuwa ni mwenye kushinda watu waliobobea katika Dhulhijja? Illa rajulun, isipokuwa yule ambaye kwamba kharaja binafsihi, ametoka na nafsi yake, wa malihi, na mali yake akatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma lam yarji min dhalika bishay'in, hakuweza kurudi, yeye ameuliwa, mali yake ikakuwa ni yenye kuchomeka, mali yake ikawa yenye kuisha, ikhwatul iman, na yeye mwenyewe amekufa, hakuna kitu chochote iliyorudi. Mtu kama huyo peke yake ndo atakuwa ni mwenye kushinda wewe uliokaa katika msikiti ukifanya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukisoma Quran, ukiswali swala. Ikhwatul iman, hii ni ashru min Dhulhijja inatufikia, hatujui kama tutapata season nyingine. Hii ni opportunity Allah subhanahu wa ta'ala ametupea. Ikhwatul iman, fanya bidii, tengeneza timetable yako.
Wednesday ama Thursday ndio taanza Dhulhijja. Usikuwa ni mwenye kulala, isikupite ikhwatul iman. Hatujui kama tutafika siku kama hiyo ngine ikhwatul iman. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa hiyo machache tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastamuna alqawla fayattabiuna ahsanahu, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufikiwa na siku 10 ya Dhulhijja, na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atujalie ikifika ni wenye kudumu katika ibada yake, ni wenye kuanza kufunga siku ya kwanza mpaka siku ya 9, na ni wenye kupata yawmul Eidul Akbar ma'al muslimina ikhwatul iman. Na insha Allah taala Mwenyezi Mungu atupe afya, Mwenyezi Mungu atupe amani ikhwatul iman, na Mwenyezi Mungu atujalie yale yote ambayo kwamba ni khairi insha Allah taala.